Nguvu ya ufufuo. Ufufuo ni nini? Katika Biblia tunagundua neno ufufuo kwa mara ya kwanza. Yesu anamfufua Lazaro. Kwa mara ya kwanza Yesu anafufua Lazaro aliyokuwa amekufa yapata siku ngapi? Nne. Sema nne. Hapa mimi huwa nafundisha watu ili wawe wanatamka kabisa. Lazaro alikuwa amekufa na amezikwa ndani ya siku ngapi? Nne. Yesu anafuatwa na watu ambaye ni ndugu zake Lazaro, Mariamu na nani? Magdalena. Wanamwambia njoo huku kwa sababu rafiki yako amefanyeje? Anaumwa na ugonjwa wake sio wa kupona, ni ugonjwa wa nini? Wa mauti. Jamaa akamyuti, akwenda. Wakamfuata tena, wakasema amekufa. Akawaambia Lazaro hajafa, amefanyeje? Amelala. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaona kitu kinachoitwa ufufuo ni kwa Lazaro. Na alipofika kwenye lile kaburi hakusema Lazaro uliokufa, alisema Lazaro inuka. Kwa kacha ya Kiyahudi walikuwa hawaziki kwenye mchanga, walikuwa wanazika kwenye mapango. Sema amina, haleluya. Wakati wamemfuata pale, Yesu anawaambia kwamba Lazaro hajafa, amelala. Kikawaida wale dada zake waliumia sana na wakamuona Yesu ni katili mno, kwa sababu mpendwa wao amekufa. Siku ya kwanza hakufika, siku ya pili hakufika, siku ya tatu hakufika, siku ya nne anakuja anamwambia swaga, anamwambia huyu Lazaro hajafa, amefanyaje? Amelala. Alafu wale wasio na imani wanamwambia wewe Yesu, usitoe hilo kaburi, jamani ananuka. Wanajua watu wanaowakatiaga wengine tamaa, wanakwambia kwenye maisha huyu kwa kuwa amepigwa namna hii, hawezi kuinuka tena. Wamemkatia tamaa, wanamwambia kwamba haiwezekani kuwa kwenye uhai wa kula dona, haiwezekani. Alafu Yesu anaenda pale anawaambia mimi ndimi ufufuo. Kwa hiyo huyu Lazaro hajakufa, amelala. Wakati anatamka yale maneno, wasio na imani walikuwa wanajua Yesu anapiga swaga, na wenye imani walijua anamaanisha. Lakini na mimi nimekuja leo kukutangazia habari njema. Pamoja na tatizo lako linaonekana linanuka, linaonekana halifai, na kutangazia kwa jina la Bwana wa majeshi kuna kuinuka tena. Hata kama watu wamesema hautopona, hata kama ule ugonjwa wamesema hautopona, mimi nakutangazia kwa jina la Bwana. Tumewaona waliokuwa wagonjwa na wao walikuwa hawatembei, wapo kitandani muda wote, na sasa wanatembea na wanafanya kazi na wanafanya biashara. Kukata tamaa ni ishu ya shetani, lakini kuinuka na ishu ya Bwana. Hata kama walikukatisha tamaa, nipo hapa.
Nakwambia hey, kwa tatizo hili sijui hapa vimeumana. Vimeumana.
Biblia inasema tumbo la mtu linashiba maneno ya midomo yake. Unaponena mabaya kwenye maisha yako, lazima mabaya yatokee. Hata kama leo hauna chakula, weka kitunguu kwenye moto ili mtaa wa pili wasijue umelala na njaa. Acha ushamba wewe. Haleluya.
Katika vitu ambavyo siwezi duniani kuomba, mimi siwezi kumuomba mtu. Mpo hapa kanisani, nishakawahi kusimama hata siku moja, jamani naomba mnitegemeze, kwa sababu sijaitwa na nyinyi na sina mpango na nyinyi. Vikiumana sina chakula na iwezi kutokea, nitaenda magotini nimwambie mzee, vipi bwana, tulipanga dili hii mission, kwa nini unaniacha peke yangu? Alafu nipo location, nipo peke yangu. Vipi mshikaji wangu?
Tutaongea lugha na mtu aliyoniita. Siwezi kusimama hapa, mimi ni baba wa